Na sasa tumeanza na hamasa ya zao la pamba baada ya kuwa tumehamasisha wakulima na bodi kufanya ufuatiliaji wa karibu. Wakulima sasa wamejitokeza kwa kiwango kikubwa kuilima pamba. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wameshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wananchi kwenye maeneo yao wanalima pamba kwa kulima kwa utaalamu. Tumeanza kuona pia bodi nayo inaleta madawa na wadau wetu pia na wao wanashiriki sana katika kuhakikisha kwamba pamba hii inalimwa na mafanikio ni makubwa. Na sasa pamba inaelekea kuiva. Tunachokifanya sasa ni kuhamasisha wanunuzi wa pamba waweze kununua pamba kwa bei nzuri, lakini pia kwa kununua pamba yote. Tumeanza kukutana na wafanyabiashara wa makampuni makubwa yanayosokota nyuzi, lakini pia tarehe 21 tutakuwa na kikao cha chama na chama cha wafanyabiashara wanunuzi wa pamba mkoani Mwanza TCA, ambako pia tutakaa sasa kujadili namna ambavyo tunaweza kuinunua pamba kutoka kwa wakulima kupitia kikao hiki ambacho kitasimamiwa na mimi mwenyewe, lakini pia Wizara ya Kilimo itakuwepo na mrajisi wa ushirika atakuwepo. Tutaweza kuweka utaratibu mzuri wa ununuzi wa pamba. Tunataka pamba yote mwaka huu inunuliwe ili wakulima waweze kupata mapato zaidi, na mwaka ujao sasa tusimamie vizuri zaidi. Jambo ambalo tumezungumza hapa na hawa watu wenye makampuni ni maeneo ya kupata mikopo ya kununulia pamba. Wafanyabiashara wote wanahitaji kupata mitaji. Kwa hiyo tumeshazungumza na benki ya NMB, tumezungumza na benki ya CRDB, tumezungumza na TIB na benki ya Kilimo Tanzania, ambayo pia nayo zote hizi zitashiriki kwenye kikao na wadau wanunuzi wa pamba, ili kila mmoja aeleze mpango wake, uwezo wake wa kukopesha wanunuzi, na wanunuzi waamue ni wapi aende akakope. Kwa kufanya hili sasa, mazao yetu ya kibiashara nchini sio kwa pamba tu, hata tumbaku, chai na kahawa pamoja na korosho sasa zinaweza zikawezesha wafanyabiashara wetu ndani ya nchi kununua mazao haya kwa kiasi kikubwa, kwa bei nzuri ambayo itawahamasisha pia wakulima.